إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقائدنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, tukiwa tupo katika darsa ya pili, tukiendelea na tafsiri ya Surat Al-Mujadala ama Al-Mujadila. Tuliashiria jana kuwa sura kama hii ni sura yenye aya 22, maneno yake ni 473 na harufu zake ni 1792. Sura kama hii ina majina mengi, inaitwa Suratul Dhihar kama ilivyo katika mushaf wa Sayyiduna Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b sahaba ambaye kwamba alipewa shahada na Mtume sallallahu alaihi wasallama upande wa kisomo cha Qur'ani, akasema wa aqra'ukum Ubay, kama ilivyo katika hadithi ya iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake. Katika mushaf wa Ubay ibn Ka'b sura hii ameita Surat Adh-Dhihar kwa sababu ya kile kisa ambacho kwamba kipo mwanzo wa hii sura kinachozungumzia masala ya dhihar kama tutakavyoona. Vile vile sura hii inaitwa Sura Qad Sami'a kwa sababu ndipo inapoanza, naanza kwa neno hilo Qad Sami'a. Lakini jina ambalo kwamba limepata umashuhuri zaidi ni Al-Mujadala. Al-Mujadala ama Al-Mujadila imekuja bila tashkil, ilivyokuja katika vitabu vya ahadith kupokewa jina la sura kama hili hakukutiwa tashkil. Tashkil ndio ile fatha, kasra, dhamma. Dali ilikuwa haina fatha wala haina kasra. Sasa ni mujadila ama ni mujadala? Wengine wakasema ni mujadila, wengine wakasema ni mujadala. Tukisema ni mujadila, atakuwa ni yule ambaye kwamba amemjadili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ni ismu al-fa'il kwa wana lugha, ism al-fa'il, yule aliyefanya. Na tukisema ni mujadala itakuwa ni masdar ya majadiliano yaliyotokea kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallama Na huyu mwanamke ambaye kwamba anaitwa Khawla bint Thalaba, mke wa sahaba Aus ibn Samit, ndugu yake sahaba maarufu Ubada ibn Samit. Tayib, mujadila na mujadala gani ni bora? Tumesema mujadila ni bora kuliko ni mujadala. Mujadila ni bora kuliko mujadala, yani tukipeleka kwa yule mwanamke ni aula kuliko tukipeleka kwa mwanamke na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imeashiria hilo katika sura hii aliposema Mwenyezi Mungu, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka, Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya yule ambaye kwamba anakujadili. Kwa hivyo jidal imenasibishwa kwa nani? Kwa yule mwanamke. Tukisema ni mujadila itakuwa ni bora na aula, kwa sababu ndivyo ilivyofanya Al-Qur'an al-Karim. Ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akasema, wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu yusikia hiwar iliyopita kati yenu. Na hiwar ni kitu na jidal ni kitu tofauti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake hakupatikani jidal, kwake kunapatikana nini? Hiwar. Kwa hivyo tukiita mujadala tutakuwa tumemwingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kwake haitoki hiwar, yatoka jidal. Na hapa pia tufundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adabu na kuzungumza ama kumzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna lugha zingine hazinasibiani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuja ukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfokea, yani kuna maneno mengine si munasib na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kutokamana na tabia yake ambayo kwamba ameumbwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura kama hii tumeashiria jana kuwa tumeichagua kwa sababu inajadili masail ya usra na masail ya jamii. Inajadili masail ya usra, familia na masail ya kijamii, na ni katika masail ambayo kwamba tuyahitajia sana katika jamii yetu, na hasa katika zama hizi ambazo kwamba tuishi ndani yake, zama za fitna, zama za kukatana, zama za kuchukiana. Tunahitajia sana kujua mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na nini? Na familia na kuhusiana na jamii. Na kila familia ikiwa imeshikamana kwa uzuri, jamii nayo huwa na nguvu zaidi. Yani nguvu ya jamii yapatikana kutokana na nini? Na nguvu ya familia. Watu wakikaa kwa pamoja wakapendana, wakawa wanafurahishana, hawasemani kwa ubaya, basi na jamii nayo huwa inapata nguvu. Lakini ikiwa ndani ya usra, ndani ya familia moja twachukiana, ndipo pale sisi kwa sisi tuenda nje tuwazungumzia, tuwatoa siri za familia, tueleza maneno ya ndani, watu sasa watatuchukulia kwa jicho gani ikiwa sisi kwa sisi twasemana nje? Kwa hivyo kuwa nguvu inayopatikana katika jamii inatokamana na kuwa ama nguvu inayopatikana kwa nini? Kwa usra, familia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sharia yake ya Kiislamu amesisitiza sana masala ya familia na kuihifadhi, bali utaona katika makasid matano ya hii sheria ya Kiislamu, katika yale makasid makubwa matano kuna kitu kinaitwa hifdhu an-nasl, kuhifadhi nini? Nasli, kizazi. Kuhifadhi kizazi ni moja katika ahdaf, katika malengo makubwa ya sharia ya Kiislamu. Kizazi kitapatikana vipi? Kitapatikana kwa kupatikana usra, kupatikana zawaji, kuoana, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume waliotangulia, kwa njia ambayo kwamba imetuwekea sheria na imetupangia. Sasa ukirudi ukiangalia masala yanayofungamana na familia katika sheria ya Kiislamu utayapata yamezungumziwa kwa mapana na marefu, na ndio naona hata ukienda katika vitabu vya fiqh utaona kuna mlango mzima unaitwa fiqhul usra. Fiqh inagawanyika mara nne: kuna ibadat, kuna muamalat, na kuna jinayat, na kuna al-ahwal ash-shakhsiyya ama fiqhul usra. Kuna fiqh nzima yazungumzia nini? Usra, familia, watakikana wakae vipi, Kuoana, kuachana, masala ya dhihara kama tutakavyoeleza, masala ya ila na mengineyo mengi kama al-li'an na mengine. Kwa hivyo Uislamu umeupa ihtimam kubwa masala ya al-usra, familia, na ni moja katika makusudio yake kuhifadhi familia. Na ndio naona kutoka hatua ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuhusia utafute mshirika mzuri, akwambia fadfar bidhati din taribat yadak. Unapokuja unataka kutafuta mshirika wako wa maisha, watafuta kama ni mwanamume watafuta mke, kama ni mwanamke watafuta mume. Angalia nani? Dhati dini, yule mwenye dini. Haina maana usiangalie uzuri, angalia tunkahu almar'atu li arba'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema huolewa kwa mambo manne: uzuri, angalia kwamba wote mbaya, angalia mwenye mali, tayib, angalia mwenye nasaba nzuri, sawa. Lakini muhimu katika vyote hivyo ni gani? Dhati dini, mwenye dini. Ikiwa atapatikana aliyekusanya sifa zote nne, fabiha wa ni'mat, itakuwa ni bora. Lakini lau atapatikana mzuri hana dini na mbovu ana dini, fadhali mbovu mwenye dini kuliko mzuri asiyekuwa na dini. Fadhfar bidhati din taribat yadak, siku zote tanguliza mwenye dini. Na ndio naona Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi anaoanisha kati ya tin na dini. Sisi tumeumbwa kutokana na nini? Tin, udongo. Udongo huu hauwi mzuri mpaka uchangamanyike na nini? Na dini. Ikiwa udongo haujachanganyika na dini, basi udongo ule hauna maana yote. Kwa hivyo kutakikana nini? Kuchanganyike tin na dini. Ndio naona anakwambia imraa saliha, man razaqahu Allahu imra'atan saliha faqad kamula shatra dini falyattaqi llaha fi shatri al-baqi. Imraa ni tin, mwanamke ameumbwa kutokana na udongo. Saliha ni dini, wema wake. Kwa hivyo dini na tin siku zote zatakikana ziwe pamoja. Idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifariki amali yake ama amali zake hukatika isipokuwa moja katika mambo matatu au mambo matatu. Katika haya mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, au waladin salihin yad'u la, ama mtoto mwema. Walad ni tin na salih ni dini. Kwa hivyo siku zote kunatakikana kupatikana tin na dini, udongo na dini. Udongo ukipata dini unakuwa mzuri, ukikosa dini unakuwa hauna tena uzuri. Kwa hivyo kuanzia hatua ya kwanza katika kujenga usra, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia tutafute nani? Mwenye dini. Angalia anayetokamana katika familia aliyolelewa katika dini, katika njia ya sawa. Kwa nini? Kwa sababu lau utakwenda kuingia katika nyumba ambayo kwamba haina dini, ama mke yule ama mume awe hana dini, unatarajia utapata kizazi gani? Mtume atuambia takhayyaru linutafikum fa inna al-irqa dassas, chegueni kwa makini nutfa zenu zile. Al-irq ni dassas, mshipa wa piga mbali. Watoto baadaye ndio wanakuja kumpata mjomba katika tabia mbovu, waje wampate ami katika tabia mbovu, kwa sababu mke uliomchagua si mzuri, kwa sababu mume uliomchagua si mzuri. Kwa hivyo katika ihtimam ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa familia ni kwa kuanzia hatua ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhusia tutafute nani? Mwenye dini. Na ndio pale akasema sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajilieni yule ambaye kwamba mumeridhika na dini yake. Angalia kitu anachokitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini yake na tabia zake. Na haya ni mambo mawili hayawachani, dini ni tabia na tabia ni dini. Na ndio maana Ibn al-Qayyim akasema al-akhlaq au al-khuluq huwa at-tadayyun au at-tadayyun huwa al-akhlaq, faman zada alayka fi al-akhlaq zada alayka fi at-tadayyun. Asema tabia ndiyo dini, al-akhlaq huwa at-tadayyun ama huwa ad-din, tabia ndiyo dini. Yule anayekuzidi katika tabia ndiye aliyekuzidi katika nini? Katika dini. Dini na tabia siku zote ziko pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akiwajilieni yule ambaye kwamba Dini yake, mnamridhia tabia zake, fazawijuhu, muozesheni. Sasa tuangalie sisi maayir na maqais, vipimo ambavyo kwamba twavitumia anapokuja mume. Tunaangalia dini yake, tunaangalia tabia yake, ama tunaangalia mali? Kitu cha kwanza, kuna ile tabia kuulizwa kwao asubuhi wanywa chai ya maziwa ama ya rangi, wana gari, kazi gani afanya. Tumekuwa dini hatuiangalii. Sasa anaweza kuja mume muovu amtaka binti yako, lakini kwa kuwa ana kazi nzuri na ana pesa, ana magari makubwa makubwa na majumba, utamuozesha kwa sababu ya maslaha ya kidunia, hukuangalia dini. Ujue ukifanya hivyo umekata kizazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man zawaja karimatahu min fasiqin faqad qata'a rahima, yoyote ambaye kwamba atamuozesha binti yake mzuri, aenda akamwozeshe mtu ni fasik, mtu muovu, amekata kizazi. Na hapa ndo mara nyingi sisi tunakosa uadilifu. Watoto wetu wanapokuwa ni waovu, wana tabia mbovu, huwa twazunguka tuwatafutia wake wazuri, wake wenye dini, wake wenye heshima. Mbona hatuna uadilifu? Mtoto twamjua mtoto wetu ni muovu, alafu tunaenda kumtafutia nini? Mwanamke ambaye kwamba ni mutahashima, aende akamharibu na yule mwanamke. Lau yule binti ambaye kwamba ana dini ni binti yako, alafu akaja mtu na mtoto wake ni mwenye tabia mbovu, utakubali kumwozesha? Sasa kama vile huridhii kwa binti yako, siridhie na kwa mabinti ya wengine. Kama vile huridhii kwa binti yako na kwa binti ama kwa banati za wengine, usiridhie. Mrekebishe kwanza mwanao, mtoto wako awe na tabia nzuri, alafu mtafutie mzuri kama yeye. Lakini kama ni mwovu, ndipo pale tunaona katika jamii wengi, asilimia kubwa wameathirika wanawake waliokuwa wameshikamana na dini, baada ya kuolewa na watu ambao kwamba hawana iltizamu ya dini, wakaacha. Na mambo tunayaona wenyewe katika jamii zetu, tushaona watu ambao kwamba walikuwa wakivaa mpaka ninja, wakihudhuria katika majalis za kheri, katika madarasa hawakosi iltizamu ya hali ya juu, huwezi kumwona hata kidole chake ukiona yovaa mpaka gloves. Lakini alipokuja mume ambaye kwamba si mutadayi akaozeshwa, hakukupita muda akawa anatembea njiani kichwa wazi, hata hijabu pale wacha kuvua ninja, amevua mpaka nini hijabu. Mwisho nimeona kwa macho yangu wengine mpaka wakawa wanatembea na nguo fupi, nguo mpaka magotini, miguu yaonekana. Kwa nini amefikia daraja ile? Ni kwa sababu yule mume amemwathiri. Sasa karimatuka binti yako ambaye kwamba umemlea kwa uzuri, kwa tadayuni, alafu leo ukampe mke mbovu, wewe umekusudia nini? Faqad qata'a rahima. Mtume asema umekata nini? Umekata kizazi ukifanya kitu kama hicho. Kwa hivyo dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba imetilia mkazo sana masala ya nini? Masala ya usra, na kila jambo ambalo kwamba lapelekea kufungamanisha, kutia mahaba na mawadda kati ya familia moja, dini ya Uislamu imesisitiza jambo kama hilo. Linafika daraja na kupata kusema urongo yafaa ukiwa unataka kuleta nini? Sulh kati ya mume na mwanamke, kati ya mwanamume na mwanamke. Yafika daraja unaambiwa mkeo waweza kumdanganya, haina neno, madamu wakuza mahaba. Yani lau utasema mke wangu wewe ndio Miss World, hakuna mwanamke mzuri duniani kama wewe, hakuna makosa, upati madhambi. Pengine wako wazuri kumshinda yeye, lakini wasema maneno haya kusudio ni nini? Kukuza mahaba na mawadda kati yenu, na kweli hakuna mzuri kama wewe. Hata mimi ukija upande wangu nitakwambia hakuna mzuri kama mke wangu dunia nzima. Ndivyo inapokuwa na ndivyo inapotakikana kwa kila mmoja amwangalie mke wake kwa hakuna kama yeye, ndipo hakutapatikana yale maovu na mabaya. Kwa hivyo hifdhu nasl ndio moja katika makusudio makubwa matano ya nini? Ya sheria. Na hii sura inaashiria masala kama haya, kukuza mawadda na mahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria kama hilo jambo kama hilo katika Al-Qur'an Al-Karim, akasema litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, ili mupate Kutulia kwa yule mwanamke ambaye kwamba unamuoa. Hapa litaskunu yatokamana na neno sakan, sio sukna. Kuna vitu viwili tofauti, kuna sakan na sukna. Sakan ni utulivu na sukna ni sehemu ama makazi, sehemu ya kukaa. Mwanamke sio sehemu ya kukaa, ni sehemu ya kupata utulivu. Kwa hivyo litaskunu yatokamana na neno sakan, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia ilaiha, hakutuambia fiha, kwa sababu sukna sakan inapatikana ndani yake. Kwa nini? Kwa fi, sio kwa ila. Sura Al-Mujadila, sura kama hii kama tulivyosema inazungumzia masala ya kijamii umuman na masala ya familia hususan. Sura Al-Mujadila imetanguliwa na sura kadhaa kabla yake na imetanguliwa vile vile ama imefuatiwa na sura kadhaa baada yake. Katika mambo muhimu ambayo kwamba ni uzuri kuyaashiria na kuyafuatilia katika ilmu tafsir, kujua munasaba kati ya sura na sura iliyokuwa kabla yake na kati ya sura na sura zile ambazo kwamba zipo baada yake. Hili ni jambo muhimu sana ambalo kwamba latakikana lipatikane katika ilmu at-tafsir. Sura Al-Mujadila imekuja baada ya sura ambazo kwamba zilikuwa na lugha ambayo kwamba ni shadidatul lahja, lugha ambazo kwamba zilikuwa ni kali. Kwa mfano Suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar, yazungumzia kiyama kimekaribia. Vile vile idha waqa'at al-waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, yazungumzia kiyama vile vile ilikuwa ni shadid, ilikuwa ni shadidatul lahja sura kama hii. Na vile vile sura Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kariri kila masaa, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kwa hivyo sura Al-Mujadala imekuja baada ya sura ambazo kwamba zilikuwa na nini? Na lugha nzito na lugha ambayo kwamba ni kali. Na ndio jana tukaashiria kwa katika fadhila ama katika khasais za sura kama hii, ni sura pekee katika Al-Qur'an Al-Karim ambayo kwamba limetajwa jina la Mwenyezi Mungu katika kila aya. Hakuna aya ambayo kwamba haina nini? Lafdhul jalala ndani yake. Kila aya katika sura Al-Mujadila ina lafdhul jalala ndani yake, tofauti na sura zilizotangulia. Ukiangalia sura Al-Qamar na sura Ar-Rahman na sura Al-Waqi'a hakuna lafdhul jalala ndani yake. Na ni sura zimepatana, lakini zisome zote hupati nini? Lafdhul jalala ndani yake, Allah hakuna ndani yake, tukamana shida ile ambayo kwamba ilikuwa inazungumziwa ndani yake. Kwa hivyo ilipokuja sura kama hii, ikawa sasa inaanza kuelezea rahma, inaanza kuelezea nini? Rahma. Hii na sura ambazo kwamba zinafuatilia zazungumzia rahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika masala ya kijamii na katika masala ya usra, vipi jamii itakuwa ni nzuri, vipi familia itakaa kwa uzuri, wafanye nini. Imeanza na sura Al-Mujadila. Kumeashiriwa kuwa mbali na wanafiki, kwa sababu wanafiki ndio wenye kugawanya jamii. Ukienda katika sura Al-Hashr, sura ambayo kwamba inafuatilia, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ameashiria umuhimu wa elimu, ni kuwa elimu ndio yenye kukuza nini? Yenye kukuza jamii. Yani kutakikana rahma katika jamii, kupatikana elimu ndani yake. Ukifuatilia sura karibu 10 za baada yake, sura Al-Mumtahana na sura At-Taghabun, vile vile mpaka sura Al-Mulk, utapata kuashiriwa nini? Rahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria rahma ambazo kwamba zitapelekea jamii kuwa ni nzuri na zitapelekea usra na mafamilia kuwa kwa njia nzuri. Kwa kufanya nini? Kwa kusoma. Tukishasoma tuweze kuwa mbali na wanafiki, na ndio naona baadaye inakuja sura As-Saff. Sura As-Saff inakuja baada ya kuashiria masala ya kusoma na kuwa mbali na wanafiki, kutakutuonesha kuwa baada ya yote hayo yakipatikana, yani ukitengea jamii, kwa kutengea familia, watu watakuwa ni nini? Ni safan wahida. Sura As-Saff, watu watakuwa ni safu moja kwa kupatikana nini?
Kuondoka unafiki katika jamii kwa kupendana watu, kwa kusoma watu, kwa kushikana, ndio kutapatikana kuwepo safu. Na siku zote wahda ama umoja unakuwa katika nyoyo, sio katika nini? Katika miili. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashiria katika Qur'an Karim, asema za kuwapata wako pamoja, lakini mioyo iko mbali. Ukiwaona hivi wamekaa kwa pamoja, jambo lao wote wamekaa pamoja, utadhani wote ni pamoja, lakini wa qulubuhum shatta, mioyo zao ziko mbali mbali, kila mmoja ndani mwake. Pengine yule aliyekaa upande mwake ndio wa kwanza hampendi kabisa, anayemchukia na moyoni wa mlani. Kwa hivyo wahda wa kisawasawa ni wahda ambao kwamba unapatikana kwa nini? Al-ulfa baina al-qulub. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, Aus na Khazraj, makabila mawili ya Ansari, yalikuwa yakipigana takriban karne tatu, miaka 300 watu wapigana. Lakini alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu alichokifanya nini? Alafa baina qulubi, alitia mahaba taban kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ametia ulfa kati ya nyoyo zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapatanisha, akawashikamanisha, wakawa ni kitu kimoja, wakawa wanapendana kwa mahaba yaliyokuwa ndani yao, yaliyoingizwa ndani yao, wakawa ni kitu kimoja, wakaweza kunusuru dini na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini lau si ile ulfa, mahaba yaliyotiwa ndani ya nyoyo zao, basi kuwepo kwao pamoja katika Madina hakuna maana yote. Miaka na mikaka wako Madina, miili iko mule ndani ya mji, lakini hawapendani, wachukiana, wauana, wapigana. Kwa hivyo umoja wa kisawasawa ni umoja unaopatikana katika nini? Katika nyoyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema nini? Walladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minina wa allafa baina qulubihim, allafa baina qulubihim, akatia nini? Ulfa, mahaba katika nyoyo zao, sio katika miili. Miili kwa pamoja yaweza kuwa watu hawapendani, si kitu kimoja, lakini nyoyo zikiwa ni pamoja kutapatikana nini? Kutapatikana wahda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatuashiria kuwa jambo lolote mkitaka kuliasisi na kulianzisha liwe ni jambo la kisawasawa, weka nini? Ulfa baina alqulub, tia mahaba katika nyoyo. Ikiwa hutotia mahaba katika nyoyo, hata kama mtakaa pamoja, mara ngapi tunaona watu wakaa vikao vimoja? Vikao vya UN siku zote tunaviona, baraza la amani, watu wakaa, lakini hakuna amani yoyote inayopatikana. Wao wanaokaa, mtu na aliyekaa ubavuni mwake, ukienda kwao katika nchi zao kwenye kupigana wa kwanza, lakini wamekaa katika nini? Baraza la amani. Miili kusanyika, lakini kulub, nyoyo haziko pamoja, hakuna ulfa kati yake, hakuwezi kupatikana mahaba. Kwa hivyo asaf inapatikana baada ya nini? Baada ya kuondoa shijaa, baada ya kuondoa nifaq katika jamii, baada ya kukuza nini? Usra na familia. Ukipatikana safu moja ama watu wakiwa safu moja, sura inayofuatilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja ni Suratul Jumaa. Hapa sasa kwa tajwa ibada ya Ijumaa, yani safu haiwezi kuwa moja isipokuwa kwa kupitia nini? Njia ya ibada. Na ndio maana Mtume akatuambia la tusawunna baina sufufikum au la yukhallifana Allahu baina qulubikum, mtaziweka safu zenu sawa ama Mwenyezi Mungu ataziweka mbalimbali nini? Atatia ikhtilafu kati ya nyoyo zenu. Kwa hivyo ili safu isimame kisawasawa katika jamii, kupatikana na nini? Kupatikana na istiqama katika ibada. Ndio ikaja sura Aljumaa. Baada ya sura Aljumaa ikaja sura Almunafiqun, sura ya wanafiki, kutuonesha kuwa mkiwa kumeshikamana na mkawa ni safu moja, mkashikamana na ibada, mjue kuna watu wanaitwa wanafiki, lazima watakuwa kati yenu, lazima watakuwa kati yenu. Kwa hivyo muwe na tahadhari nao, wasiwagawanye safu yenu ikagawanyika, zikawa ni safu mbili tatu, ikiwa si safu moja, mkawa mwacha ibada, muwe na tahadhari na nini? Na wanafiki. Lakini vile vile mtambue kuwa wanafiki kama hawa walikuwa ndani ya Madina, na wasia sadru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake kiliwakusanya wanafiki kama hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa ndani ya Madina na kuna wanafiki Ndani ya Madina, lakini hakuna hata siku moja amemuita Ubay ibn Salul ama Abdullah ibn Ubay ibn Salul akamwambia ya munafiki, ewe mnafiki. Hakuna hata siku moja. Tofauti na sisi tulivyo sasa hivi, kila umwonaye madamu amekhtalifiana na wewe mnafiki. Na tabia hii tumeitoa wapi? Mafunzo haya tumetoa wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua mpaka akamwita katibu sirrihi, mwenye kuficha siri zake, Hudhaifa bin Yaman, akamwita kando, akamweleza majina wanafiki. Alikuwa aweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda mimbar kama tunavyofanya sisi sasa hivi. Kuna baadhi ya watu hutumia mimbar za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia mbaya. Mtu apanda mimbar aanza fulani mnafiki, fulani mnafiki. Lini Mtume alipanda mimbar akaeleza watu fulani ni mnafiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimvuta Hudhaifa kando, na ni kwa masaili ya kisheria, wakifariki asiswaliwe kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna hiyo. Lakini lau si hivyo pia pengine asingemwambia Hudhaifa ibn al-Yaman. Kwa hivyo munafikun wapo, lakini kuitana kwa jina hilo haitakikani. Vile vile kuna alama ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziashiria katika nini? Katika hadithi zake, alama za kuonesha mtu mnafiki ni mtu gani, kama tutakavyoona huko mbele tukija tukizungumzia masala ya almunafiqun. Kwa hivyo baada ya kuwa safu ni moja, na baada ya kuwa tumeshikana katika ibada, tunatakikana tujue kuna wanafiki kati yetu, tutahadhari na wao ili wasizigawanye nini nufusu zetu wakatutenganisha, kwa sababu hiyo ndio kazi yao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anaashiria pia katika Al-Qur'an Al-Karim. Tunajua ndio kazi ya wanafiki, wakitoka hapa kwenda jihadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yao hutia maneno huku na huku, wakawagawanya watu, wakajaribu hata kurejesha baadhi. Vita vingapi wamerejesha watu Madina, wakawatia chuki, kwa nini mwende mkapigane, rudini zenu, kaangalieni majumba yenu, kaangalieni mazao yenu. Ndio kazi ya wanafiki. Hakuna kitu chaitwa jamaa ashamli kwa wao, hakuna kitu chaitwa kujumuisha watu, wao ni kutengamanisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Tauba alipozungumzia wale wanafiki watatu akasema, lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, lau wangetoka wale watu watatu waliokataa kutoka, lau wangetoka kusingepatikana zaidi ya habari, kusingepatikana zaidi ya nini, kutiana uvivu. Na ndio maana akasema lau kharaju fikum, hakusema lau kharaju ma'akum. Kuna tofauti kubwa kati ya vitu viwili hivi. Wanaweza kutoka wakawa na nyinyi kimwili, lakini nyoyo ziko kinyume na nyinyi. Lau kharaju fikum, yani watakuwa fikum, lakini hawatakuwa ma'akum, watakuwa kati yenu kimwili, lakini nyoyo zao hazitakuwa pamoja na nyinyi. Baada ya suratul Munafiqun ikaja suratul Taghabun na suratul Talaq, vile vile kuashiria nini umuhimu wa kuwafanyia watu mtihani wanapokuja katika jamii zetu. Wakija, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wakija wale mu'minat ambao kwamba ni muhajirat, famtahinuhunna, wafanyeni nini? Imtihani. Maadamu ni watu wageni wamekuja kutoka nje, wafanyeni mtihani, muwajue ni watu sampuli gani, ni waumini kweli wa sawasawa, ama wamekuja kwa lengo la kugawanya. Leo wangapi wanakuja katika jamii zisizokuwa zetu, wanakuja hapa kwetu wanatugawanya. Kwa nini? Kwa sababu hakupatikana sunna kama hii ambayo kwamba tumefundishwa na Mwenyezi Mungu. Famtahinuhunna, wafanyeni mtihani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa somo kubwa hapa. Kwanza amesema mu'minati kabla ya kusema muhajirati. Yaani kwanza amewahukumia kuwa ni nani? Ni waumini watakaogura, waumini wa kike ambao kwamba watagura kuja kwenu. Hapa ni somo kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufundisha kuwa na husnu dhanni na watu. Ikiwa watu wamekuja ni wageni kwetu, tuwe kwanza na nini? Na husnu dhanni na wao, tutakidi kuwa wao ni waumini, alafu tuwafanyie mtihani. Mtihani ule ukipasi, wataendelea kuwa ni vile vile tulipokuwa na nini na dhana na wao, lakini mtihani ule ukifaulu, ukifeli, tutajua ni watu sampuli gani, lakini kutangulia nini? Husnu dhann. Tofauti na sisi, sisi kazi yetu ni kuitana mushirikina, kazi yetu ni kuitana kufari, tukufurishana kila siku. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha kinyume kabisa na tabia kama hiyo katika Al-Qur'an Al-Karim. Baadaye imekuja sura At-Talaq. Hizi sura 10 zote zilizokuja baada yake ni kueleza nini? Rahman na namna ya jamii kuwa nzuri. Sura At-Talaq iliyokuja baada yake, baada ya nini? Baada ya sura At-Taghabun inaeleza kuwa Ama inatuashiria kuwa mkiwa mshakuwa ni jamii moja, mkawatambua wanafiki ni gani, familia zenu mkaziguza kwa mahaba, mjue kuna kitu kinaitwa nini? Talaka. Kuna kitu kinaitwa talaka. Na talaka kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Hakim katika Al-Mustadrak ala Sahihaini, asema aghdhabu al-halali ila Allah at-talaq. Jambo la halali ambalo kwamba Mwenyezi Mungu halipendi na anamchukia ni talaka. Ndio la halali, ni halali. Ikifika daraja lazima muachane, sawa, ni halali yako kumwacha, lakini ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipendi, halipendi kabisa. Sasa hapa anatuashiria kuwa ikiwa mtaishi hivyo, mkaweka mbali wanafiki, mkawa ni kitu kimoja, familia zenu mkazikuza kwa mahaba, kutafika daraja mtakosa kuvumiliana. Kutafika daraja itakuwa tena yule mke humstahamili, ama mume hawezi tena kustahamiliwa na mke wake. Inafika sasa, ikiwa mwanamume mathalan atafika daraja ya maasi ya hali ya juu, hataki kuswali, pengine tembo ni yeye, maasi yote ni yeye, na nje atembee na wanawake, atakuja kuleta ugonjwa nyumbani. Hali ni talaka, afadhali nijiandikishe. Kwa hivyo itafika daraja kwa nini kutahitajika talaka, lakini ikifika daraja kama hiyo, mjue talaka ina mafunzo yake. Kuna nafaka lazima umpe yule mwanamke, na mkiachana mwachane kwa njia nzuri, wala tansau alfadla bainakum, msisahau ile fadla, msisahau ile ishra, mumekaa kwa pamoja miaka mingi, basi ule wema ambao kwamba uliokuwa kati yenu msiusahau. Achaneni, kila mmoja aende kivyake, haina haja tena kurudi nje baadaye, fulani hivi fulani hivi, yanayotokea katika jamii zetu. Watu wakiachana, habari yapatikana dunia nzima, wacha hapa mjini, dunia nzima kupata habari, kina fulani si wema hivi hivi hivi. Ulipoolewa ulikuwa hujui kama ni wema si wema, miaka yote umeishi nao hukujua kama si wema, siku ulipoachwa ndio wamekuwa si wema. Baada ya Surat at-Talaq ikaja Surat at-Tahrim. Hapa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anatufundisha subra na akatupa mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tujiige naye. Atuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahifadhi wake zake, aliweza kuwahifadhi wake zake pamoja na makosa ya kibinadamu yaliyotokea kutoka kwao, lakini alikuwa na subra na wao. Na hapa ni somo kubwa tunalipata, tunatakikana tustahimiliane, tunatakikana tuvumiliane. Sisi kama wanadamu tabia zetu ni tofauti, maumbile yetu ni tofauti. Kukoseka lazima kutapatikana, lakini haina maana kosa likipatikana moja kidogo watu waachane, watu wapeane talaka. La, watu wastahimiliane. Na ndio maana baadhi ya aima au baadhi ya mashaikh wakawa wanataja kile kisa, wanasema kuna mbao safari moja ilimwambia msumari umenipasua. Mbao ilimwambia msumari umenipasua. Yule msumari akamwambia mbao, lau ungeona mapigo yaliyoniteremkia kichwani ungenipa udhu. Hukuiona nyundo ilipokuwa ikinipiga. Lau ungeona yale mapigo yaliyoniteremkia kichwani ungenipa udhu. Yaani kupasuka kwako sahani, mimi kichwa cha waka moto. Yaani kisa kama hichi kinatuthibitishia nini? Kwa kila mmoja atakana ampe udhuru mwenzake. Huwezi kujua nini kimempata, huwezi kujua nini kimempata mpaka kufikia daraja ile kukosea. Kwa hivyo hapa katika sura At-Tahrim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha kuchukua kiigizo cha nani? Cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa mwanamke atakosea, stahimili. Ikiwa mume atakosea, kenaye stahimili. Watu wavumiliane, ndio ndoa zitakwenda mbele, usra itabakia ni kitu kimoja, jamii itapata kuwa na nguvu. Vile vile ni kwa utambue kuwa wanawake wote hawako sawa. Wake wa mitume waliasi, mke wa Sayyidina Nuh, na mifano imepigwa katika sura At-Tahrim, na mke wa Sayyidina Lut waliasi, hawakufuata waume zao na ni mitume, wala hawakufuata dini yao. Lakini Sayyidina Nuh hakumtaliki wala Sayyidina Lut hakumtaliki, alibakia naye. Sasa muwe wawe ni uswa kwetu sisi hawa mitume, yani kumhifadhi mkeo Hata kama atakuwa ni makosa madogo madogo, jaribu kuyarekebisha. Wewe kama Rabbul Baiti, kama mkubwa katika nyumba mwenye kuiendesha, jaribu kutengeza yale makosa, lakini makosa hayatengezwi kwa nini? Kwa kumuondoa na kumweka kando. Vile vile upande wa wanawake tukapigiwa mfano wa Sayyidatuna Asia. Ni kama vile mwanamume atakana mstahimilie mwanamke na mwanamke pia mstahimilie mwanamume. Sayyidatuna Asia ankana Firauni. Kuna mtu mwovu kama Firauni alofika mpaka daraja ya kujiita ni Mungu, lakini Sayyidatuna Asia radhiallahu anha alimstahimilia akakaa naye. Firauni alikuwa hata watu wa nyumbani kwake yasemekana hawaangalii. Jamii yake ni kiongozi, sio? Jamii yake pia haiangalii. Watu wafanyishwa kazi hawalipi ujira. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akashiria hilo katika Qur'an Al-Karim, a inna lana la ajra, a inna lana la ajra in kunna nahnu al-ghalibin. Wale sahara wachawi walipoitwa na nani? Na Firauni, ili wapate kumshinda nani? Sayyidina Musa alayhi salam. Walimuuliza, utatulipa tukishinda? Yani jambo la kwanza wajua, wakishindwa hakuna cha kulipa. Jambo la pili wajua, hata tukishinda huyo hatatulipa. Kawaida yake huyu kufanyisha watu kazi bila kulipa. Ambaye inna lana la ajra in kunna nahnu al-ghalibin. Sasa pamoja na hayo yote, lakini Sayyidatuna Asia ni alivumilia. Uvumilivu upatikane pande zote mbili. Sura ya 10 na ya mwisho ambayo kwamba inazungumzia hizo rahman ni sura Al-Mulk. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kuwa yote hayo yaliyotangulia, watu kuishi katika jamii moja na wanafiki na kupata mitihani yao, kutingishwa tingishwa, kupatikana masala ya talaka, yote hayo liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yote hayo ni ikhtibari, ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka kujua nani ambaye kwamba atafanya amali nzuri na amali ya sawa. Ikiwa utafaulu basi utakuwa katika ashabul janna, na ikiwa utakuwa umefeli basi utakuwa umefeli katika mtihani kama huo. Kwa hivyo ilaka ya sura kama hii na sura zilizokuwa kabla yake ni kuwa imekuja kuleta rahamat baada ya nini? Baada ya lugha kali iliyotangulia mpaka kuwa ukawa hakutaji lafdhi jalala. Ama sura zilizokuwa baada yake zikaendeleza nini? Rahman, ambazo kwamba zitaendeleza kutengeza jamii. Suratul Mujadala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwetu kama Mashafi ni aya katika kila sura isipokuwa Surat At-Tauba, bara'atun min Allah wa rasul. Surat At-Tauba si aya bismillah katika sura kama hiyo, lakini katika sura zingine zote bismillah ni aya katika kila sura. Katika madhhab ya al-Imam Malik bismillah si aya. Katika madhhab ya Imam Abu Hanifa wanasema imeletwa kwa sababu ya nini? Kutofautisha kati ya sura na sura nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa alifuatilia tafsiri yetu mwaka jana tulisherehesha katika darsa nzima Bismillahir Rahmanir Rahim, na hatuoni haja ya kuirudia. Kwa yule ambaye kwamba pengine atakuwa hakuipata, kuna CD pale nje za durus za mwaka jana katika darsa za tafsiri CD namba 1 atapata pale a'udhu billahi muhadhara mzima na bismillah pia muhadhara mzima, ili tusiwe ni wenye kukariri, tuingie katika sura moja moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika amesikia Mwenyezi Mungu qaul, maneno ya yule ambaye kwamba anakujadili kuhusu mume wake, watashtaki ila Allah, na anashtaki kwa Mwenyezi Mungu, wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasikia hiwar ambayo kwamba imepita kati yenu nyinyi wawili. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu sami'un, ni mwingi wa kusikia, basirun, ni mwingi wa kuona.
Sabab nuzul hadhihi alaya, sababu ya kuteremka aya kama hii ama aya za sura za dhihar katika sura Mujadala. Almufassirun wanasema kuna mwanamke amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kumshtakia mume wake. Mwanamke kama huyu, akwali za mufasirin zimetofautiana kumsema ni nani ama kumtaja ni nani. Wengine wakasema ni Khawla binti Thalaba, wengine wakasema ni Khuwaila, si Khawla binti Thalaba, wengine wakasema ni Khuwaila binti Samit. Yani kuna akwali takriban 10 kwa wanazuoni wa tafsiri kumtaja mwanamke kama huyu, lakini kama wanavyosema daima wanazuoni kuwa al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi as-sabab. Ibra siku zote inaangaliwa nini? Kwa umumu lafdhi. Ibra tutaangalia katika waqi'a yenyewe, hatutafuti shakhsia. Si lazima tujue ni nani ambaye kwamba alitokewa na kisa kama hichi. Cha muhimu ni kwa yoyote katika wanawake na wanaume ambao kwamba ni waumini, yanapotokea masala ya dhihar watakikana wafanye nini? Kwa hivyo al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Lakini kauli yenye nguvu ambayo kwamba ndio ya jamhuri, wengi wamesema ni nani? Khawla bint Thalaba. Khawla bint Thalaba huyu alikuwa ni mke wa sahaba anayeitwa Aus ibn As-Samit. Aus ibn As-Samit. Aus huyu alikuwa ni ndugu yake Ubada ibn As-Samit. Kwa hivyo Khawla ni mke wa nani? Wa Aus ibn Samit. Huyu Khawla anamweleza mwenyewe, asema alikuwa anaswali, na wanazuoni wanasema ni mwanamke alikuwa ameumbika, mwili wake ni mzuri. Basi Aus akamtamani na mke wake akawa anamtaka, Khawla akakataa. Wanaposema wanazuoni wa tafsiri kuwa huyu Aus alikuwa na maradhi ya lama, yani mara nyingine hupandwa akili yake ikakaa kando kidogo, sijui tuseme na jazba na nini, popote utakapoiita. Yani kuna wakati huja akapandwa akili ikakaa kando, akawa anajifanyia mambo bila yeye kujijua. Kwa hivyo alipokuwa mke wake amemkatalia, akaenda kufanya nini? Dhihar. Akamwambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu ni kama nini? Mgongo wa mama, yani tayari wewe ni haramu kwangu mimi. Na hii ilikuwa ni moja katika talaka katika zama za ujahilia. Mtu akitaka kumwacha mkewe amwambia nini? Anti alayya ka dhahri ummi, anamfananisha na mamake. Mamake ni haramu kwake. Hurrimat alaykum ummahatukum. Kitu cha kwanza kabisa katika wale muharramat, katika watu ambao kwamba wanawake ambao kwamba tumeharamishiwa, wa kwanza kabisa nani? Ni mama. Hurrimat alaykum ummahatukum. Sasa unapofananisha mkeo na mamako, na mamako ni haramu kwako, ina maana ushajiharamishia nani? Yule mkeo. Hii ndio dhihar, kumwambia mkeo nini? Anti alayya kadhahri ummi. Je, inabaki katika umme peke yake? Lau mtu atasema anti alayya kadhahri ukhti, maana ukht dada pia ni haramu kwako. Sasa je, inabaki kwa mama peke yake ama inakwenda kwa ukht, inakwenda kwa amma, inakwenda kwa khala, kwa wale wanawake ambao kwamba pia ni haramu kwako? Tutayaona hayo zaidi katika darasa zinazofuatia, tukiashiria masala ya dhihar kimafani. Aus akamwambia mke wake maneno kama hayo. Akatoka Khawla binti Thalaba akaenda mpaka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwelezea kisa kama hichi kilichotokea. Akawa anamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumwambia, akala shababi wa natharat lahu batni, ameula ushababu wangu, tumbo langu limemwaika kwa sababu ya kumsalia sana. Baada yote hayo tuliweza kuifanyia dhihari, miaka yote haya tumkaa naye, tuliweza kunifanyia dhihari. Ya Rasulullah, niangalilie haki, niangalilie suluhisho ya Rasulullah. Kwa nini usikae mbali na yeye? Asema inna li sabiya, ya Rasulullah, mimi nina watoto, indhamamtuhum ilayhi, Dha'u, ikiwa nitawapeleka kwake nikawacha wakae na yeye watapotea, kwa sababu akili zake mara huenda mara zikarudi. Asema wa in dhamamtuhum ilayya ja'u, na ikiwa nitawaleta kwangu niseme nikae nao mimi watakaa na njaa, sina cha kuwalisha. Kwa hivyo ya Rasulullah, hali iliyo kwa suluhisho ni nirudi kwake, na ni ibni ammi yangu na bado nampenda, turudi pamoja Rasulullah. Sasa itakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ndio kwisha, mshaachana, hakufai tena yule, hawezi kuwa tena ni mume wako. Akawa anamkariria, ya Rasulullah, niangalie hali muhimu nirudi kwake. Mara mbili Mtume amwambia vile vile, mpaka mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hakuna taalimu yoyote ama mafunzo yote yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama wahi wote ulioteremka kuhusu masala haya. Baada kidogo ukateremka wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya haya masala ya dhihar, na ndio kuwekwa kafara katika masala kama haya ya kuacha huri shingo. Ikiwa hakuna hilo ama huwezi ufunge siku miezi miwili ambapo kwamba ni siku 30. Baadaye tutajua kwa makini vipi la kwanza la kulifuata ni vipi, ufunge siku 60 ama uache huri na siku 60. Je, ni lazima kupatikane kufuatiliza ama waweza kufunga 10 ukapumzika ukafunga 10 zingine? Je, kuna udhuru ambao kwamba yaruhusiwa katikati yake? Yote hayo tutaona kama walivyoeleza wanazuoni wa tafsiri. Almuhimu, Khawla binti Thalaba akawa anamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuteremka wahi, akamwambia inni ashtaki ila Allah. Na hapa tunapata darasa kubwa sana kwa mwanadamu. Siku zote mambo yakiwa yamekukatikia, huna namna nyingine, aliyebakia ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye kwamba aweza kukusaidia zaidi yake. Na sikwambii umweke mwisho mtangulize wengine, la. Al-arifun, wema na waja wa Mwenyezi Mungu kisawasawa, siku zote humtanguliza Mungu kwanza, humshtakia Mungu. Lakini ikiwa umekosa ukaenda kutafuta asbab, ukawafuata watu wakutatulia mambo yako, ukamsahau Mungu, basi mwisho ikiwa hawakukutatulia usimsahau nani? Musabbibul asbab subhanahu wa ta'ala. Nenda kamshtakie yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Khawla binti Thalaba akawa anamshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akamtakabalia na akateremsha hukumu kama hii ya kutolewa kafara katika masala ya dhihar, tofauti na vile ilivyokuwa jahilia, kukipatikana dhihari ni haramu, hakuna tena kurudiana mpaka kufa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, semekana safari moja katika wakati wa khilafa yake, akipita njiani akapambana na Khawla binti Thalaba. Basi Khawla akawa anaanza kumpa maneno wakati wa khilafa yake, amwambia kad kunta uwaimira, ulikuwa ni kijiumari, yani ulipozaliwa ni mdogo wewe, ulikuwa huna uwezano. Kad kunta uwaimira, asema thumma sirta Umara, kisha ukawa ni Umar, ukawa ni mkubwa ukamilika. Ambe baada hapo ukawa ni amirul mu'minina. Marahil tofauti, lakini usijisahau kwa kuwa wewe ni amirul mu'minina, kule nyuma ulikuwa ni Uwaimira, kijumari. Akawa anampa wasia, akamwambia ittaqillah, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia faman aikana almaut khafa alfaut, yoyote ambaye kwamba atakuwa na yakini kwa yeye atafariki atakufa, basi huwa anaogopa kupita. Yoyote ambaye kwamba atakuwa na yakini, sote tunajua tutakufa, lakini hatuna yakini, na ndio maana tupitwa na mengi wakati wapotea katika mambo yasiokuwa na maana. Lakini ukawa na yakini kisawa sawa ndani ya moyo wako, unajua wakati wote mimi nitakufa, khafa alfaut, ataogopa kupitwa. Ndio maana Sayyidina Al-Hasan Al-Basri radhiallahu anhu safari moja wakwenda kuzika. Katika kuzika, baada ya kuzika, kukawa kuna bwana amesimama karibu na kaburi, amesimama karibu na kaburi. Al-Hasan Al-Basri akamwambia yule bwana, hivi huyu aliyezikwa hapa wadhani watamani nini wakati kama huu? Yule bwana akamwambia Al-Hasan Al-Basri, yuatamani arudishwe tena katika maisha ya dunia, aanze kufanya ibada kwa wingi, akithirishe kufanya khairati.
Yule nani aliyezikwa atamani arudishwe tena nini duniani. Akamwambia maneno mawili tu Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu, akamwambia fatahu fala yafut, yamempita yeye, wewe asikupite. Ikiwa yeye atamani pale alipo arejeshwe, wewe usisubiri mpaka ufe uzikwe uanze kutamani urejeshwe. Madamu upo bado hujakufa, patiliza. Kwa hivyo man aikana al-maut khafa al-fawt. Wa'ada kawa anampa Sayyidatuna Khawla, anampa nani? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yote ambaye kwamba anayakini kuwa mauti, anayakini na mauti na kuwa atakufa, basi afanyeje? Huwa siku zote anaogopa kupitwa na amali ambazo kwamba ni njema. Mabwana waliokuwa na Sayyidina Umar pale wakamwambia, hivi umesimama muda wote huo kumsikiliza kijizee hichi? Hawakumtambua, hawamjui nani. Basi Sayyidina Umar pale pale akawaambia, huyu ni Khawla binti Thalaba ambaye kwamba amekwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam masala yake ya dhihar. Kisha akawaambia, ayasma'u Allahu laha wala yasma'u laha Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsikie Umar, ndo asimsikilize Umar nani? Mwenyezi Mungu amsikilize. Qad sami'a Allah, Mwenyezi Mungu amemsikia, anasikia maneno yake. Hivi Mwenyezi Mungu asikie maneno yake, mimi nisisimame kusikiza maneno yake? Ambaye lau atanisimamisha mpaka usiku nitasimama kumsikiliza, lau atanisimamisha mpaka usiku nitasimama kumsikiliza. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadilu. Kwa hivyo hii ndio sababu ya kuteremka aya kama hizi za dhihar. Khawla binti Thalaba, mume wake Aus ibn Samit amemtolea maneno kama haya ya dhihar, anti alayya ka dhahri ummi. Khawla akaenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutafuta suluhisho ili arudi kwa mume wake, waendelee kulea watoto wao. Ikateremka hukumu kama hii ambayo kwamba tutaiona insha Allah katika darsa yetu ambayo kwamba itafuatilia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tahhirna biha jisman wa qalban wa qaliban wa ruha. Allahumma ishfi minna al-marda waj'alna kama tarda. Allahumma ارفع الغمة عن الأمة. اللهم لا تمنعنا خير ما عندك من شر ما عندنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.